Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wakati Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte wanajiandaa kwa safari ya kwenda South Africa.
Umeshai confirm?
Eh?
Eh?
Si bosi akisema amesema na hafuti.
Hmm? Anaweza akasema tu lakini watekelezaji ndo akawa hawapo.
E bwana, ni kwamba asubuhi bwana iliweza kutokea issue moja hivi ambayo Zari the Boss Lady aliongea kama utani, lakini au sio?
Yeah.
Aliongea kama utani kwamba Uncle Shamte alisema Mama Dangote, naomba ruksa niende South Africa, baada ya kuwa ameposti picha video ya Katifa kalikuwa kanaimba, so kanaimba kwa madorido kweli kweli.
Okay. Yeah.
Sasa Uncle Shamte akasema Mama Dangote, naomba ruksa niende South Africa, na Zari the Boss Lady akaja akasema Uncle Shamte, utakapokuja basi usimwache Mama Dangote ili waje waonane na mke mwenzake ambaye ni Tiffah.
Sawa. Kabisa.
Sasa watu pale wakashusha komenti zao tofauti tofauti, lakini Zari alikuwa anamaanisha kwamba karibuni bwana, mje wote, msiogope, mje wote, au sio?
Kweli. Mje tu msiogope. Hapa ni kwenu.
Sasa baada ya kusema hivyo ndio bana nikasema kwamba ikiwa Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte wanajiandaa, wakiwa katika kujiandaa kwenda South Africa, Mama Dangote bwana, inaonekana ni kwamba Tiffah atabaki kuwa mjukuu wake pendwa.
Okay. Okay. Yeah, japokuwa kuna wengine ambao sisi hatuwafahamu, Diamond mwenyewe amfahamu, lakini Mama Dangote anamfahamu.
Labda sasa hivi nimeshamuonesha toka zamani sana.
Huenda kwa mshamuona kulingana na kipindi kile.
Unajua kuna ile interview bwana, kama tunakumbuka Diamond alisemaga kwamba kuna mtoto ambaye wa kike yuko Dar es Salaam, lakini alikuwa bado hajawahi kuambiwa na mama mtu kwamba bwana una mtoto.
Yeah, wa kike. Yep.
So huyo mtoto aliletwa nyumbani, alafu Diamond alikuwa hayupo.
Yeah.
Ila mama Diamond alipomuona yule mtoto akasema,
Hii
hapa hii ni damu yetu hii.
bila chenga.
So akasema kwamba yupo anatafuta target aweze kuonana na huyo mtoto kwa sababu yule mtoto analelewa na baba mwingi, alafu yule baba anaamini yule mtoto ni wa, lakini mama anajua huyo mtoto sio wa.
Mwingine yule baba anaamini ni wa kwake. Sio, ai, se changamoto hapa, hizi ndoa hizi changamoto sana, hizi ndoa hizi changamoto sana.
Inauma. Lakini yote na yote mama Dangote anampenda Latifa.
Ya, anampenda kwa wajukuu zake wote.
Ukiachilia mbali na wale ambao watu hawajui, lakini Latifa inavyoonekana upendo upo wa kuzidi.
Ya, lazima kidogo huyu mtoto ndo wa kwanza. Yaani unajua watu mapokezi yake.
Wa kwanza ni yule ambaye yuko Dar es Salaam bwana.
Yaani yule si unajua labda amejulikana hivi karibuni. Yaani huyu hapa Tiffah mapokezi yake, jinsi aliyofanywaga kipindi kile amezaliwa, matangazo Diamond Azali amepata mtoto. Yaani Tiffah treatment alizozipata, tunaweza kusema mtoto wa kwanza huyu.
Okay.
Kwa Mondi.
Sasa mama Dangote hapa amepost, alafu nakuja na kusema kwamba dada T, sijui unajikuta nani jamani. Anasema ndio unaamua kunikomesha kwa miwani, si ndivyo?
Bonge ya miwani ise.
Eh?
Naona miwani hiyo ya Tiffah mbona ni hatari sana.
Miwani mikubwa.
Miwani mpaka imepitiliza, hata sio ya kwake.
Huyu hapa akasema kwamba ukumbusho wa Diamond Platnumz sio wale waliovishwa pete.
Ni pete imeshakuwa changamoto.
Acha.
Imeshakuwa ndo fimbo ya kumpigia Wema Sepetu
Kwamba Tiffah ndio ukumbusho, sio wale waliovishwa pete.
wa Diamond. Kwa maana yake yani heshima inabaki kwamba yeye mwenye pete na wewe mwenye watoto kidogo anakuwa anapewa nafasi kubwa sana, anapewa nafasi ya upendeleo. Okay?
Huyu mwingine anasema kwamba exactly. Kuna sasa kwamba alafu sijui pete zilipotelea wapi mazee. Ukipendwa pendeka. Anasema mapenzi ikishika, kwamba mapenzi ikishika pata mimba, abaki na kopi kama kina Tiffah bwana.
Okay, mapenzi maana yake mapenzi yakikolea sasa.
Umemuelewa hapo hivi? Kwamba mapenzi ikishika, lakini akasema mapenzi labda yakikolea, pata mimba, ubaki na kopi kama kina Tiffah.
Ubaki na kumbukumbu. Ubaki na kumbukumbu ambayo
So hapa anasema pete zilishapotelea sijui wapi mazee. Ukipendwa
ukipendwa pendeka.
pendeka. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ila mume si yupo, ila mume si yupo kwako. Mbona bado hujiamini mama? So huyu hapa ni shabiki wa Tiffah.
Ya, anamwambia mama jiamini.
Anamwambia mama Dangote.
Uncle Shamte bado upo naye, hata kuchukulia utani wa hapa na pale.
Huyu hapa anasema kwamba naona umemposti shoga yako bwana.
Shogale. Shoga yake, ni rafiki yake kipenzi.
Ingekuwa kibongo bongo na kuta nenda kwa bibi yako kakae kule kwa bibi yako. Unajua kama Mama Dangote yuko peke yake, yuko yeye na Kushamte. Kwa hiyo ilikuwa kidogo hata kuna mtoto kwa anamtuma tuma nini hivi nini, katoto kama katoto kama mtoto wake mjukuu wake. Hata Tiffah hivi anakuja anakaa kwa bibi, alafu anakuwa anasoma shule nini, anarudi kwa bibi hivyo, likizo anakuwa wapo wote. Lakini wanasemaga watu wengine mtoto akilelewa na bibi anakuwa nje ya akili, anakuwa ni ya kijinga kijinga tu, malezi fulani hivi ya unajua mama anakuwa anaogopa kumpiga mtoto, sema nikimpiga labda mwanangu anaweza akasema namtesa.
Mjinga mjinga. Lakini kuna bibi wengine wako moto.
Ah, hatari sana. Tena bibi anakuambia
Nilimsikia nani bibi yake mtoto wa Gigy Money, mama yake Gigy Money.
Gigy Money kwamba mimi siwezi kalea nikakulea kilele mama.
Wanasema bibi aga analea mtoto kipumbavu, sio mimi.
Yeah. Kuna mama wengine wa hivyo kwambia mimi waulize baba zako.
Kuna bibi.
Yani maana yake mama sasa kuna mama kwa ukipata ujukuu sasa, akipata ujukuu zake asema muulize babako nilivyomlea. Mimi nilikuwa nawapiga na wewe siwezi kukulea kilele mama si nini nini, na muulize babako au muulize mamako nilikuwa namnyosha. Kwa unakuta wamama hivyo, lakini walio wengi mabibi waga ni ile kishikaji kipole sana. Mtoto anakuta leo na bibi anakuwa na akili za ovyo ovyo za kijinga kijinga tu. Ukimtuma hata kichwa anajivuta sana. Yaani aliendi naishia mlangoni nasema umesema nini? Ah, piga viboko sana.
Ushawahi kukutana nao hivyo?
Hawa watoto wengi sana yani. Umesema nini?
Kumbe alilala bibi.
Alilelewa na bibi yani zile
Ukimtuma bibi kama yupo anasema acha bwana usimsumbue mtoto.
usimsumbue mtoto. Sasa uende iko sehemu fulani kachukue wewe. Ah, hatari sana mabibi hao. Kwa watu wengi waamini mabibi, malezi ya mabibi. Bora leo mwenyewe apambane naye.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Bisandra bibi na mjukuu wake komesha. Kwa sababu kwamba mke mwenzako kajua kuturusha roho aisee. Kwa sababu kwamba pacha wako huyo kabisa. Kwa sababu kwamba huyu ndo Tiffah, dada Tiffah Dangote. Kwa sababu kwamba kwa hiyo umekataa kabisa kunifollow Mama Dangote, sio?
Kwamba ni lazima sasa.
Mama Dangote kwa umekataa kunifollow.
Kwa ndio umegoma sasa. Ule mchongo ndio kwamba kunifollow umekataa kabisa, si ndio hivyo? Kwa tunabishana sasa Mama Dangote. Jamani.
Huyu hapa anasema kwamba huyu mtoto itakuwa anajikuta yeye ndo Forbes.
Hapo basi imekuwa topic leo jamani. Tanzania kwa kusharadia vitu vidogo vidogo wanavifanya kuwa trending story. Vitu vikubwa sana.
Huyu mwingine anasema kwamba T mrembo bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema anajikuta Beyonce mwenyewe. Kwa sababu kwamba dada T mrembo. Kwa sababu kwamba Mama T anko wa jambo, kwamba anko ana jambo lake South Africa. Bi mdogo sio kwa kukurusha roho huko. Chezea Tiffah wewe, roho ya anko.
Kuwa makini sana Mama Dangote.
Huyu anasema kwamba mtaambia nini watu jamani? Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.